Watu wanaojitambulisha kuwa ni wachungaji wanataka kuonana na Mbarikiwa wameongezeka sana siku za karibuni, na unapohoji undani wa maisha yao wanakuwa wafahamiki popote, ila wanalazimisha kwa kusifia sifia, Mbarikiwa ni mtu wa Mungu, tunataka kuonana naye. Magari yasiyoeleweka kupaki paki maeneo karibu nilipo yameongezeka sana siku za hivi karibuni. Najua uko katika kilele cha shauku ya kupata cheo ama kupata fedha. Wakati huu hakuna tuwezalo sema likakuonyesha ukubwa wa ubaya unaofanya. Tunalia, tunalalamika, ndo tunakuongeza morali wa kutaka kutufanyia vibaya zaidi. Tunajieleza, tunafafanua, ndipo unapata tafsiri kwamba tunaondoa amani. Unatuwinda kama vile nyumbu, pundamilia na swala wanavyowindwa na simba, chui na fisi porini. Ikiwa Mungu amekuruhusu na sisi utuondoe kinyama, hatuna la kufanya. Mungu mwenyewe ameona tutimize neno lake. Mikononi mwako Mungu naiweka roho yangu. Mikononi mwako
Mungu naiweka roho
Mikononi mwako
Mungu naiweka roho
Kama umeruhusu mabaya hata kwangu tena, kwa sura hii mikononi mwako Mungu
naiweka roho
Kama unaruhusu tena mabaya haya yanayopangwa juu yangu, mikononi mwako Mungu, mikononi mwako Wanaojitambulisha kuwa ni wachungaji wanataka kuonana na Mbarikiwa wameongezeka sana siku za karibuni. Na unapohoji undani wa maisha yao, wanakuwa wafahamiki popote, ila wanalazimisha kwa kusifia sifia, Mbarikiwa ni mtu wa Mungu, tunataka kuonana naye. Magari yasiyoeleweka kupaki paki maeneo karibu nilipo yameongezeka sana siku za hivi karibuni. Najua nimepewa sharti kwamba ikiwa nataka kuwa salama nijiunge upande wa wabaya hao. Nami ninajua ukombozi wa kweli ambao Mungu aweza kutuokoa ni kubaki kutoa maelezo juu ya madhara ya ubaya. Imenigharimu, imeniachia vidonda, na najua inatafutwa namna zaidi kumuumiza tena na tena mke wangu. We Mungu we,
Mikononi mwako Mungu
we Mungu we, we Mungu we, we Mungu we, we Mungu we,
Mikononi mwako Mungu
we Mungu we. Tunajaribu kufanya tuwezalo Mungu, ili tulinde neno lako, lakini mwisho wa yote mapenzi yako yatendeke.
Mikononi mwako
Tunajaribu kufanya tuwezalo, ili kama ikiwezekana utuokoe wakati huu.
Mikononi mwako Mungu naiweka roho yangu.
Asanteni watu wote mulioyatoa maisha yenu kwa ajili yangu, hasa vijana munaonizunguka hapa nilipo. Najua mmeishi wakati mwingi kwa kulipuka mioyo kwa sababu ya wito wangu. Nilijua wawezao kuwa karibu nami ni wale tu wanaweza wakawa wamevutwa na Mungu mwenyewe. Imethibitika kwa namna mulivyohimili mikiki mikiki na kusukwasukwa kwa maisha yangu. Wakati huu ulio mbele yangu, yeyote uliye tayari, fanya lolote ili nafsi yako isije ikajilaumu na kujilani. Mungu akiniokoa kupitia ninyi, amina. Mungu akiruhusu mabaya mutasema, lakini tulitimiza wajibu wetu. Mikononi mwako Mungu naiweka roho yangu.
Mikononi mwako Mungu naiweka roho yangu. Yeah. Mapenzi yako yatendeke,
Mikononi mwako Mungu
mapenzi yako yatendeke. Ooh, ooh, mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yatendeke.
Mikononi mwako
Tumelia, tumejieleza, tumefafanua Mungu nia yetu kwamba ni ili kuwe na usawa Baba, ni ili kusiwe na dhuluma Baba, ni ili kusiwe na maonezi Bwana, na huku tukimaanisha ya kwamba usilopenda kutendea usimtendee mwingine, usimtendee mwingine, na ya kwamba upandacho utavuna, kila ufanyacho kitakuja kurudi.
Mikononi mwako
Kufafanua hayo ndiyo imekuwa uadui, ndiyo imekuwa hatari yetu.